Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo: shule Tanzania zafungwa, mikusanyiko isiyo ya lazima marufuku kisa virusi vya korona. Nyenzo mpya ya kidijitali yatumika kudhibiti nzige Somaliland. Na leo hii mashinani, shirika la afya ulimwenguni la paza sauti kuhusu kutokomeza korona. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Machi 17 mwaka 2020 na nikikuletea habari hizi za Umoja Mataifa nikiwa nyumbani katika mji wa Elizabeth, jimbo la New Jersey, Marekani, ikiwa ni hatua ya kutofika ofisini ili kutoa nafasi ya kupambana na virusi vya korona au COVID-19. Kufuatia kubainika kwa mgonjwa wa virusi vya korona nchini Tanzania, taifa hilo la Afrika Mashariki limeanza kuchukua hatua kuepusha maambukizi zaidi, ambapo hii leo limetangaza hatua kadhaa ikiwemo kufungwa kwa shule zote za awali za msingi hadi sekondari kwa siku 30 kuanzia leo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Tangazo hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akisema.
Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha mziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17.
Hali kadhalika amesema kuwa
Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa.
mapema mara baada ya kutangazwa kuwepo kwa mgonjwa, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO nchini Tanzania limepongeza hatua ya serikali ya kutangaza mapema uwepo wa mgonjwa, likisema kuwa ni hatua ya kwanza ya kudhibiti kusambaa kwa mlipuko kwa mujibu wa kanuni za afya za kimataifa za mwaka 2005. Mwakilishi wa WHO nchini humo Dr. Tigest Kasela Mengistu akizungumza na waandishi wa habari amesema Tanzania ni nchi ya 25 barani Afrika kuwa na maambukizi hayo na hivyo basi.
We would like to reassure you
Tunapenda kuhakikishia usaidizi wa WHO na mfumo mzima wa Umoja Mataifa na jamii ya kimataifa. Kumekuwepo na uzoefu chanya China, Korea Kusini na Singapore. Tunaweza kudhibiti, lakini tunahitaji kila mtu tushikamane katika hili. Tukishirikiana tunaweza kudhibiti. Sasa ni mgonjwa aliyeingia na si kwamba umeanzia hapa ndani. Hatujaona maambukizi ya ndani. Hili ni muhimu sana kwa sababu kwa kufuatilia wale waliokuwa naye karibu tunaweza kudhibiti.
contain the virus.
Ameongeza kuwa vyombo vya habari jukumu lao ni kusambaza habari za kweli na kwamba huu si wakati wa kuogofya, bali vyombo vya habari vitoe habari za ukweli ili watu waweze kufahamu la kufanya na kujikinga.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limesema nchi 100 duniani zimefunga kabisa au kwa kiasi fulani shule na vituo vya elimu na kuwakosesha mamilioni ya watoto masomo kwa sababu ya mlipuko wa COVID-19 unaoendelea. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Shirika hilo sasa linasema hivi sasa linazisaidia nchi kusaka suluhu ya jinsi ya watoto kuweza kusoma wakiwa nje ya mazingira ya shule, ikiwemo kupitia mtandaoni na nyenzo zingine za kidijitali. Kwa mujibu wa UNESCO, nchi 85 zimefunga shule katika nchi nzima ili kujaribu kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo vipya vya korona, Hatua hizo zimewaathiri watoto na vijana zaidi ya milioni 776.7. Akizungumza na UN News kwa njia ya simu kutoka mjini Brussels nchini Ubelgiji, mwakilishi wa UNESCO nchini humo Vincent Defraigne amesema UNESCO inashirikiana kwa karibu na serikali ili kutekeleza mapendekezo ya matumizi ya teknolojia. UNESCO inashauri kupunguza athari kwa mitaala ya shule kwa njia mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kutumia rasilimali zote zilizopo za kuwezesha kusoma wakiwa mbali, ambazo zinaweza kuwa ni kupitia mtandao wa intaneti, redio, televisheni na njia zingine zote zinazoruhusu kusoma ukiwa mbali. Ameongeza kuwa nchi zipatazo 15 zimefunga shule kwa sehemu fulani, na endapo hatua hizo zitatekelezwa katika ngazi ya kitaifa, basi itawaacha wanafunzi wengine mamilioni bila kuhudhuria madarasa, amesema Defraigne, na kuongeza kuwa ni muhimu na ni lazima kuchukulia maamuzi haya kwa kila hali ili yatekelezeke. Kama sehemu ya hatua za kupunguza kusambaa kwa virusi vya korona, UNESCO inasaidia hatua zinazochukuliwa na nchi kupunguza athari katika mifumo ya elimu na kuwezesha masomo kuendelea hususan kwa wale wasiojiweza. UNESCO inasema kufunga shule hata kama ni kwa muda mfupi kunakuja na gharama kubwa za kijamii na kiuchumi, na kubwa zaidi ni fursa ndogo sana za kukua na kujiendeleza. Na katika upande wa lishe, shirika hilo linasema kufunga shule kunasababisha watoto wengi kukosa mlo ambao mara nyingi huupata shuleni. Lakini pia inasema wazazi walio na uwezo mdogo wa kuhakikisha watoto wao wanaweza kusoma wakiwa mbali wanaweza kukabiliwa na athari za kutokuwa na nyenzo za kidijitali kuwezesha hilo. Na mbali ya hayo, UNESCO imeonya kwamba watoto wengi wanaweza kuwa katika hatari ya kupata tabia mbaya kwa kuachwa nyumbani peke yao.
Punde ni mashinani, tunaungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO. Kwa hivyo usibanduke, baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutokea hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na serikali ya Somaliland wanatumia nyenzo mpya ya kidijitali ya eLocust 3 kukabiliana na wimbi la nzige. Jason Nyakundi na maelezo kamili.
Katika eneo la kilimo la Luhaye nje kidogo ya mji wa Garissa, Somaliland, wataalamu wa FAO na wale wa kilimo kutoka serikali ya Somaliland wakiendelea na harakati za kudhibiti nzige kwa kunyunyiza dawa. Lakini ili kuhakikisha nzige hao wanatokomea kabisa, wataalamu hao sasa wanasema wanatumia pia nyenzo mpya ya kidijitali ili kuongeza uwezo wa kukabili wadudu hao hatari. Timu ya wataalamu hao inaongozwa na Mohamed Mahmud, mkurugenzi wa idara ya ulinzi wa misitu kwenye Wizara ya Kilimo ya Somaliland, ambaye ndiye anasimamia ufuatiliaji wa nzige hao kupitia teknolojia ya eLocust 3 inayoweza kutoa taarifa kwa wakati katika vita hivyo dhidi ya nzige, anasema.
We prefer to use this pesticide, biopesticide, for safety animal.
Tunapenda kutumia madawa haya kwa ajili ya usalama wa wanyama. Tuna mifugo mingi sana hapa Somaliland, na pia dawa hizi ni rafiki kwa mazingira na salama kwa binadamu katika jamii hii na wataalam wanaozipulizia.
Many of livestock in Somaliland, and also this biopesticide safety friendly for the environment, and also safety to spray this biopesticide.
Na kuhusu teknolojia ya ufuatiliaji wa nzige hao amesema.
This tablet is very, very, very important because
Tableti hii ni muhimu sana kwa sababu nadhani inafanya kazi kwa satelaiti, na unapotuma ripoti inaonyesha muda gani na lini uliendesha utafiti na taarifa zinazokwenda moja kwa moja Roma kwa FAO na kwenye ofisi ya Kanda inayohusika na nzige.
work and when you send the report will send directly on time when you conduct control survey in the up to the
Hiyo ni ya muhimu sana na ina taarifa zingine pia kuhusu nzige hawa wa jangwani.
Many of the information inside of it for about the desert locust.
FAO hivi sasa inachangisha fedha ili kuongeza uwezo wa wizara hiyo ya kilimo wa kuiwezesha kukabiliana na nzige hao endapo wimbi jipya litazuka.
Na sasa ni mashinani. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus ana ujumbe kuhusu jinsi ya kuweza kutokomeza virusi vya korona.
The most effective way to prevent infections and save lives is breaking the chains of transmission. And to do that, you must test and isolate.
Njia fanisi ya kuzuia maambukizi na kuokoa maisha ni kuvunja mnyororo wa maambukizi.
You cannot fight a fire blindfolded.
Na kufanya hivyo lazima upime na uweke karantini.
And we cannot stop this pandemic if we don't know who is infected.
Huwezi kuzima moto bila kuona na huwezi kutokomeza janga hili iwapo hatufahamu walioambukizwa.
We have a simple message for all countries.
Ujumbe wetu kwa nchi zote ni rahisi: pima, pima, pima.
Test, test, test. As the virus moves to low-income countries, we're deeply concerned about the impact it could have among populations with high HIV prevalence or among malnourished children.
Virusi hivi vinapoingia kwenye nchi maskini, hofu yetu ni kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi au watoto wenye utapiamlo. Ndio maana tunataka kila nchi na kila mtu afanye kila kitu kuzuia maambukizi.
That's why we're calling on every country and every individual to do everything they can to stop transmission.
Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Tumekuwekea taarifa mbalimbali, picha, video pamoja na maelezo, na unaweza ukatembelea chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Arnold Kanda nasema tusiwe na hofu, lakini tuendelee kujikinga. Kwa heri.